Wakati huo huo, wabunge wamehimizwa kumuidhinisha Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kutokana na jinsi anavyoendeleza kazi yake. Baadhi ya viongozi kutoka jamii ya Wameru wamesema Kanja, ikilinganishwa na mtangulizi wake, ameonekana kutoa mwelekeo kwa maafisa wa polisi katika kutuliza hali. Wamezungumza kwenye mkutano wa uhamasisho kwa vijana kuhusu amani.
Naomba mbunge yetu tupitizieni Kanja, hata sisi watu ambao wanaishi na ulemavu na akina mama tuwe na mkubwa mmoja tu kwa serikali ya Ruto, yule tutakuwa tunategemea askari.
Ndio.
Kama tuko na huyo, hata akina mama wanafurahia.
Mbunge wetu tunamuomba Kanja akikuya mumpitishe, kwa sababu tunamuona ule ni mtu anaweza saidia wamama, asaidie walemavu, asaidie yatima wote. Hakuna ule mtu hawezi akasikiza. Akikuja huko kwenu msimteme, mumupitishe, ndiye angalia kama huku kwetu Meru saindi za gani huko tunaona tunahangaishwa na huko mpaka ya Isiolo, ng'ombe zetu zinaenda kila wakati, tunaibiwa. Tunajua akishikana na Kindiki mambo yetu Meru itakuwa sawa.
Kwingineko, mtazamaji, chama cha Wiper kupitia seneta wa Makueni Dan Maanzo kimetangaza